Wapangaji wana kero sana, japo na wao wanasema wenye nyumba tuna kero, lakini wapangaji wamezidi.
Kamera yetu mtaani leo imemulika kero mbalimbali ambazo wapangaji hukutana nazo, hali kadhalika wenye nyumba.
Kwa majina naitwa Faraja Filbert, ni mkazi wa Magomeni. Kero ya kwanza kabisa ambayo nimewahi kukumbana nayo ni swala la kelele. Yaani unakuwa umetoka zako kazini umechoka ile, unakuja kufika nyumbani unakuta wapangaji wenzako wanapiga makelele, wanacheka, wanaongea, wanacheka kwa sauti kubwa, au unakuta mtu mwingine siku hiyo ni Jumamosi labda umepumzika zako, mtu anafungulia redio, piga nyimbo kwa sauti kubwa sana, piga mataarabu. Hiyo ni kero ambayo si ni kero ambayo au ni kitu ambacho kinasumbua sana. Kitu kingine ni ile wapangaji kurudi usiku, wale ambao tunakaa kwenye nyumba ambazo tunatumia geti moja. Kwa unakuta kwamba mtu anafika, anakuja usiku wa manane, amelewa, anaanza kugonga geti, kwa uanze kumfungulia na mazingira kama hayo hapo. Kwa hiyo ni kero. Lakini kero nyingine ni kwa akina mama wapangaji wenyewe, unakuta anakugeuzia tu kibao dakika moja, oya, naongeza kodi mwezi huu, afu hujajipanga, hujafanya chochote. Kwa hiyo inabidi uanze kupambana sasa, unamtafuta mtu, nikopeshe, nifanye nini. Ikishindikana, anaweza kukutoa hata kwenye nyumba yake.
Naitwa Aisha Ali Mshana, ni mama mjasiriamali na biashara zangu ndogo ndogo. Hawa wapangaji wana kero sana, japo na wao wanasema wenye nyumba tuna kero, lakini wapangaji wamezidi. Unakuta kwenye kuchangia unamuweka pale, mnaelewana kodi ni shilingi kadhaa, lakini umeme na maji tutachangia itakavyokuja bili. Unakuta bili ikija ya maji ukimwambia nitakupa mama, hakupi. Unafika mwezi wa pili anakupa nusu, mimi sijatumia kiasi hicho kwenye maji na kwenye umeme. Kwa kweli ni wasumbufu. Saa nyingine hata kufikia kwenye kodi, muda wa kodi unafika, mama sijapata, mama nitafanya hivi, anavunja ule mkataba kabisa mlivyoahidiana. Kwa hiyo wapangaji kwa kweli wanasumbua. Alifikisha karibu miezi 4 hatoi ada, na mimi ile kodi yake ndio inayonifanya nisomeshe mwanangu. Kwa hiyo mwanangu alifukuzwa shule. Kwa kweli nilichukia na hakunipa taarifa. Alafu at the end anakusanya vitu ananiambia, mama mimi naondoka, kero zako siziwezi, naondoka. Aliondoka na deni langu na hakunilipa. Ilibidi nihangaike sana kupata ada nyingine ili kumpeleka tena mtoto wangu shule.
Usafi wa mazingira, kuna kero za kodi ambayo labda ndio kero kubwa, kodi kupanda mara kwa mara na kutakiwa hii kodi kulipa kwa miezi 6, mara mwingine ulipe kwa mwaka. Ukiangalia na kipato chetu hichi inakuwa vitu viwili tofauti. Dar es Salaam wenye nyumba ni wababe, sio kidogo. Hawana cha msamaria mtume wanaita kwenye masuala hiyo ya umeme, hiyo ya maji, hiyo ya kodi. Ishatokea nilipewa notice ndani ya wiki moja kuchelewesha kodi. Ni kodi nyumba ambayo nilikuwa naishi nilikuwa nalipa kodi ya 150,000 ambayo nilikuwa natakiwa nilipe 900,000 kwa miezi 6. Sasa nikachelewesha wiki moja, nikapewa notice ya wiki moja na hiyo kodi akaikataa, akaambia kapange unakokujua wewe. Ndani ya wiki hiyo moja nilikuwa nimechelewa, akaamua kutoa bati. Na siku mvua ilikuwa inanyesha.
Naitwa Geoffrey Peter Kisinga, ni mkazi wa Ubungo. Sehemu nyingine unaweza ukaenda kupanga ukakuta kuna mapungufu, labda choo kimejaa, mwenye nyumba unavyoingia akakuahidi labda atarekebisha, lakini mpaka unamaliza mkataba ikawa bado. Masuala ya umeme ni changamoto. Baadhi ya wenye nyumba wamekuwa wanaoishi pamoja na wapangaji wamekuwa wanataka kubebwa na wapangaji, ila sio kila nyumba, nyumba tofauti tofauti.
Hata hivyo, mwanasheria anaelezea wajibu wa mpangaji na mwenye nyumba.
Siku ya leo ningependa kuongelea mambo mbalimbali yanayohusu haki na wajibu wa mwenye nyumba na mpangaji. Kwa utangulizi, kiujumla wake si kila Mtanzania anamiliki ardhi yake mwenyewe, na hivyo basi wapo watu wengi ambao wanapangisha nyumba kwa ajili ya makazi, lakini vile vile wapo wanaopangisha kwa ajili ya masuala ya kibiashara na shughuli nyingine ambazo zinahusu au zinahitaji pango. Sasa kwenye masuala mazima ya upangishaji kuna taratibu zake ambazo ni muhimu kufata, na zinapokuwa zimekwenda kinyume na maelekezo ya sheria inavyotaka, kunakuwa kuna uvunjifu wa mkataba au kunakuwa na shida kwenye makubaliano yaliyoingiwa baina ya pande zote mbili.
Sambamba na kuweka bayana haki na wajibu wa pande zote mbili kwa maana ya mwenye nyumba na mpangaji, kimsingi ifahamike kuwa mikataba ya pango inahusisha makubaliano ya upangishaji baina ya mwenye nyumba na mpangaji au mpangaji na mpangaji mwingine. Pango laweza kuwa ni nyumba ya kuishi kama nilivyotangulia kusema, au ni nyumba kwa ajili ya masuala ya ibada, huduma ya kihospitali, huduma zinginezo zinazofanana na hizo. Sheria ya ardhi vifungu namba 78 na 79 vinatambua aina ya mikataba kwa maana ya kwamba upangishaji unaweza ukawa wa vipindi tofauti, kwa maana ya vipindi vya muda mrefu au vipindi vya muda mfupi. Na hii inatokana na wahusika wenyewe kukubaliana ni muda gani hasa anaotaka kwamba hilo pango liweze kuwa la kwa muda mrefu, kwa mwezi mmoja, kwa miaka, kwa mwaka mmoja au vinginevyo. Kwenye kutambua hadhi ya kila mmoja kwa maana ya mwenye nyumba na mpangaji, mwenye nyumba yeye ni mmiliki wa hilo eneo, kwa maana kama ni nyumba ni mmiliki wa hiyo nyumba, na mpangaji anapata hadhi ya kuwa mpangaji ikiwa makubaliano yao yatashirikishwa fedha, kwa maana kwamba huyu mwenye nyumba anatoa makazi, lakini mpangaji analipia kulingana na alivyoelekezwa au walivyokubaliana pande zote mbili. Si kila mtu ambaye anasaidiwa huduma ya makazi anaweza kuwa mpangaji. Hapana, endapo mwenye nyumba atakapokuwa amepewa fedha inayobadilisha ile huduma anayotoa ya kukaa au kuishi au kutumia eneo, ndio inabeba hadhi ya mpangaji kwamba amefanya jukumu lake la kulipia ili kusudi aweze kupewa kile ambacho anahitaji kwa maana ya pango. Kuna sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza kwenye masuala ya upangaji na zinazoongoza masuala ya haki na wajibu wa mwenye nyumba na mpangaji. Hapa kuna sheria ambayo ni sheria ya ardhi sura ya namba 113 ya mwaka 99 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, lakini pia kuna sheria ya mikataba sura ya 345 iliyofanyiwa marekebisho 2019. Zipo sheria zingine kama sheria ya usajili wa ardhi sura namba 334, zipo kesi mbalimbali na sheria zingine za nchi zinazoongoza kwa maana ya kwamba kuona namna gani pande mbili za mkataba unaoingiwa na mwenye nyumba na mpangaji unafata taratibu za nchi na misingi ya sheria. Lengo la sheria hizi ni kueleza wazi majukumu mbalimbali ambayo yawapasayo kufanywa na pande zote mbili zinazohitajika kuingia katika makubaliano ya upangishaji. Niyapitishe haraka haraka kwenye haki na wajibu kwa kuanza na mwenye nyumba. Mwenye nyumba kwa mujibu wa kifungu namba 88, kifungu cha 88(1)(a), sheria ya ardhi sura ya 113 inaelekeza kwamba mwenye nyumba anapokuwa ameridhia sasa kwamba nyumba iende ikatumike kwa maana kwamba ikapangishwe kwa mpangaji, ina maana ana wajibu wa kumpatia uhuru mpangaji aliyefika kwenye ardhi yake kuishi kwa uhuru pasipo bugudha, na kwamba mpangaji anapokuwa wakati wote wa makubaliano ya kupangisha eneo hilo anapaswa kuishi kwa amani, utulivu katika eneo ambalo mwenye nyumba amelipangisha kwa mpangaji. Mbili, kifungu cha 88(1)(d), mwenye nyumba anatakiwa kumkabidhi mpangaji nyumba ambayo ipo katika hali nzuri, nikiwa na maana kwamba hali nzuri inayofaa kwa binadamu kuishi. Kwa maana si leo mwenye nyumba anakabidhi nyumba au ardhi ambayo inatakiwa kupangisha, alafu baada ya muda mfupi mpangaji analalamika kwamba ukuta umevunjika, au baada ya muda mfupi anapata tatizo kutokana na hali ya nyumba ilivyo. Kwa hiyo mwenye nyumba ana wajibu wa kuhakikisha kwamba mpangaji wake anaweza kuishi eneo ambalo ni zuri, nyumba ambayo inafaa kwa maana ya fit for human habitation. Namba tatu, mwenye nyumba ana wajibu wa kutoa sehemu ya ardhi yake anayopanga kupangisha kwa mpangaji, lakini Iwe katika namna ambayo haiwezi kutumika sehemu nyingine ambayo iko kwenye eneo moja na mpangaji, ambapo anaweza kutumia kwa shughuli nyingine itakayoathiri upangishaji au pango au sehemu iliyopangishwa na mpangaji. Kwa mfano, mwenye nyumba anaweza kupangisha mpangaji kwa matumizi ya shule, lakini eneo la pembeni ya hiyo sehemu iliyopangishwa ikitumika labda na mwenye nyumba kuweka biashara ya baa, itaathiri moja kwa moja matumizi ya eneo lililopangishwa kwa shughuli za kielimu kwa maana ya shule. Kwa hiyo wenye nyumba wanapaswa kuwa makini kujua kwamba ni eneo gani ambao wamempa mpangaji, kwa maana kwamba atumie kwa shughuli gani, ili wao waweze kuendana sambamba na matumizi mengine watakayofanya kwenye ardhi hiyo au kwenye nyumba hiyo. Lakini namba 4 ni kwamba wajibu wa mwenye nyumba ni pamoja na kufanya marekebisho. Kumekuwa na sintofahamu nyingi kwenye upande wa mwenye nyumba na mpangaji, yupi anapaswa kufanya marekebisho ya nyumba. Marekebisho madogo madogo mara nyingi kunakuwa kuna utaratibu ambao unawekwa baina ya mpangaji na mwenye nyumba kwamba kurekebisha taa, hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo mpangaji anaweza akavifanya. Lakini yapo yale marekebisho makubwa ambayo mpangaji ana ridhaa na sheria hairuhusu hicho, kwa maana kwamba mwenye nyumba moja kwa moja inabidi aweze kufanya marekebisho hayo ili kusudi kuweza kuilinda kile kifungu cha 88(1)d kinachoeleza kwamba mpangaji anapaswa kukua katika nyumba yenye hali nzuri. Hali nzuri pamoja na marekebisho ya nyumba ambayo haiko kwenye hali nzuri. Namba 5 ni kifungu cha 88(1)g kinaeleza kwamba mwenye nyumba ana jukumu la kuweza kuangalia kwamba jengo ambalo analitoa kwa ajili ya kupangisha na eneo ambalo anataka kupangisha liwe katika namna ambayo itamwezesha mpangaji kufanya yale ambayo anatarajia kuyafanya, kwa maana kwamba kama ni kwa ajili ya makazi basi iwe ni kwa ajili ya makazi kama walivyokubaliana. Ni tofauti kwamba akipewa eneo kwa ajili ya makazi lakini akalibadilishia matumizi, akafanya kama labda akafungua biashara, akafanya kama ni ardhi ya biashara au ni jengo kwa ajili ya biashara, inakuwa ni kinyume. Kwa hivyo mwenye nyumba ana uwezo wa kuvunja mkataba endapo ataona kwamba lengo la nyumba aliyopangisha ni tofauti na makusudio ambao walikubaliana na mpangaji hapo awali. Kwa hivyo kwa upande wa mwenye nyumba, hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia kipindi ambacho wanaingia makubaliano na mpangaji wake kwa muda ambao watakubaliana. Tuende moja kwa moja kwenye upande wa mpangaji kwa maana ya kuangalia haki na wajibu ambao unampasa mpangaji. Wajibu wa kwanza ni kulipa kodi. Mpangaji anapohitaji nyumba kwa ajili ya makazi au ya biashara, ni muhimu kulipa kodi, lakini kulipa kodi kwa wakati, kwa maana asilipe tofauti na walivyokubaliana na mwenye nyumba. Lakini mpangaji anapaswa kuishi kwa kuzingatia usafi wa eneo lake, kwa sababu utunzaji wa mazingira ni wa kwako mwenyewe, ili kusudi nyumba hiyo au eneo hilo alilopanga lizidi kuwa safi na lenye kufaa kwa matumizi ya binadamu. Lakini pia mpangaji anapaswa kulipia matumizi ambayo anayafanya, matumizi binafsi kama umeme, maji na vitu vingine ambavyo vinahusisha matumizi binafsi. Hapa nisisitize kwamba kulipia matumizi binafsi haina maana ya ile ya kifungu kama ilivyoelezea kifungu cha 88(1)g, kwa maana ya kwamba kulipia kodi za majengo. Kodi za majengo au kodi ya jengo la mwenye nyumba ni jukumu la mwenye nyumba mwenyewe, na haipo katika muktadha wa kulipeleka jukumu hilo kuwa ni jukumu la mpangaji. Mpangaji ana jukumu lake la kulipa kama ni umeme, luku, matumizi yake binafsi, maji, mita itasoma, atalipia kulingana na namna anavyotumia. Lakini makodi za jengo na kodi zingine zinazohusu jengo Ni jukumu la mwenye nyumba kufanya hivyo. Haki na wajibu kwa upande wa wapangaji ziko kwa namna hiyo, lakini ziko na nyingine na nyingine. Kwa kifupi ndio ziko namna hiyo. Tuingie kwenye kipengele cha notice. Ni kinyume na sheria kwa mwenye nyumba kumuondoa mpangaji wake kivyovyote vile, kwa maana ya kwamba pasipo kumaliza muda wake au pasipo kumpa notice. Sheria inaelekeza kwamba mahusiano au namna ya kufanya mawasiliano kwa mwenye nyumba na mpangaji, hususan katika vitu vinavyohusu mabadiliko ya namna mbalimbali ya eneo lililopangwa, yafatane na notice ambayo itakuwa inamjulisha upande mmoja na upande mwingine. Wote wanapaswa kutoa notice. Mwenye nyumba anaweza kutoa notice kwa mambo ambayo yanamuhusu, na mpangaji pia anapaswa kutoa notice kwa mwenye nyumba kwa vitu ambavyo vitamuhusu moja kwa moja. Mfano, labda ni notice ambayo inahusu kuondoka, kumaliza mkataba. Labda ni notice ambayo inahusu marekebisho ya nyumba. Labda ni notice ambayo inahusu mabadiliko yoyote ambayo yataathiri kwa namna moja ama nyingine upangishaji. Lazima kuwepo na notice. Sheria haijataja moja kwa moja notice ni ya muda gani, lakini kimsingi notice inapaswa kutolewa. Na mara nyingi tunashauri kwamba mikataba inayoingiwa baina ya mwenye nyumba na mpangaji kuwe na muda ambao hata kama haijaelekezwa ni muda gani, lakini kuwe na kipengele kinachozungumzia muda ambao ni muda unaweza kukadirika au kueleweka kwa upande mwingine, kwa maana ya reasonable time. Ina maana kwamba atakapojulishwa kwa wakati, mtu ambaye mpangaji ambaye amepanga kwa kipindi cha mwaka mzima, kujulisha labda mwezi mmoja au miezi miwili kabla ya kuisha kwa mkataba wake, ina maana itampa namna nyingine ya kujiandaa kwa mabadiliko ambayo atakuwa ameelekezwa. Tofauti na hapo, ina maana huyo mtu ambaye atapewa notice ya ghafla, tofauti na muda ambao ulielekezwa kwenye mkataba na haukufuatwa, inaweza kupelekea athari yoyote ambayo inaweza ikawa kinyume na utaratibu na sheria ya masuala ya upangishaji. Kwa hivyo tunasisitiza masuala ya notisi zitolewe kwa wenye nyumba, lakini pia kwa wapangaji, ambapo kimsingi itampa taarifa ya nini ambacho anatakiwa kukifanya kwa muda gani na kwa namna gani. Lakini kumbuka pia kuondolewa kwa mpangaji bila muda kuisha ni kosa. Kwa hiyo wenye nyumba wawe makini katika kuzingatia hilo, kwa maana kwamba kila kitu kifanyike kwa kuzingatia sheria ili kusudi kusiwepo na madhara, ikiwemo pamoja na kurudisha fidia na vitu vingine, kwa sababu kuvunja mkataba wa upangishaji ni sambamba kabisa kama mtu mwingine aliyevunja mkataba tofauti na upangishaji, hata kama ni mkataba wa kazi au vinginevyo. Kwa hivyo kwa kusema hayo, naamini kabisa utakuwa umepata kufahamu masuala ya msingi yanayohusu wajibu na haki katika masuala ya upangishaji, hasa kwa wenye nyumba na wapangaji.